Mtoto mwema, wote furaha kwa kila siku, tumsifu leo na kesho. Mtoto mwema, wote furaha kwa kila siku, tumsifu leo na kesho. Porini alimolazwa na mama yake Maria, malaika wa walikaribia kwa furaha. Porini alimolazwa na mama yake Maria, malaika wa Mungu walikaribia kwa furaha. Mtoto mwema, wote furaha kwa kila siku, tumsifu leo na kesho. Mtoto mwema, wote furaha kwa kila siku, tumsifu leo na kesho. Mtoto mwema, wote furaha kwa kila siku, tumsifu leo na kesho. Amen. Mtanunua asali niweka hapo kwa nini? Jumapili mnakuja mnalamba asubuhi kukuja, kwa maana tunataka ile soprano sharp. Kazaliwa mtoto mwema, binadamu wote furaha, tumsifu kwa kila siku. Amen. Na pia vile niliwaambia wakati ile tuendelee kuombea Pastor Mika, tunashughulika na mambo yake, tunataka aongeze masomo. So kwa hivyo jamani, endelea kumwombea. Tumebakia tu na atom moja tu peke yake. Kila mambo yote Mungu amefanyia amefanya, lakini imebakia moja. Na msiku unajua msiku kenye kazi nenda. Anaona wivu na roho mbaya. Na jamani, piganie na pia ndugu yetu hapa ndio tuko naye, tusione mambo yake linyamaza bila aongei. Mambo yanaendelea. Unajua hii ni mapambano na shetani, ni mapambano. Hii ni mapambano na shetani. Oh, Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano. Haleluya. Tuna ndugu Mika, ndugu Laban na ndugu Mika, tuwaombee, kwa maana kufanikiwa kwao ni kufanikiwa kwetu.
Nawe ukiombea hawa Mungu awafungue, pia nawe Mungu atafungulia wako. Na ukikuwa ni mtu wa kufungia watoto wengine waombee, nao wako watafungiwa hivyo. Mmeshaona kwa vile mtu mwenye roho mbaya mambo yake ikifunguliwa kweli? Sasa unataka kufungia watoto wako kwa sababu ya mwingine? Ah, tuachane. Mungu atusaidie, tuombee wengine. Sisi tunapita tu, tuko duniani safarini, tunapita ulimwenguni. Tunaenda mbinguni. Huko hatutatafuta masomo tena, kwa maana tutakuwa na Yesu mwenye masomo. Tutatafuta mahali tena kwa sababu Yesu ni mwenye mahali. Hatutatafuta uzima tena kwa sababu Yesu ndiye mwenye uzima. So kwa hivyo hapa duniani tunamenyana kidogo, ni mapambano ni ya muda tu, na tuombeane, tuinuane. Hiyo ndio Mungu anatuambia. Okay, you have your Bible this morning. Luke chapter 19 verse 10.
Kama unayo Biblia yako asubuhi ya leo, kitabu ni cha Luka mlango wa 19 mstari mdogo ni wa 10.
Actually, these are the very word from the mouth of our Lord Jesus Christ.
Haya hasa yalikuwa maneno yaliyotoka katika kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo akiwa pamoja na wanafunzi wake,
He had his disciples with him, and his disciple came to a point
na hao wanafunzi wake wakafika mahali
kind of doubting him,
wakiwa na shuku, wakimshuku yeye,
wondering if is he truly the Son of God?
wakijiuliza, je, hakika huyu ni mwana wa Mungu?
And why did he come?
Na kwa nini aliweza kuja?
Because Jesus Christ was God
Kwa sababu Yesu Kristo alikuwa Mungu na ni Mungu anayejua,
and is omniscient God. And he knew all that these people were thinking.
na alijua mawazo ya hao watu waliokuwa wanawaza.
So in Luke 19 verse 10,
Hivyo basi katika Luka 19:10
he's now explaining to them the reason why he came.
sasa anajaribu kuelezea sababu iliyomfanya aje.
Verse 10 it says, "For the Son of Man is come to seek and to save that which was lost."
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
When you go a little bit verse 9,
Wakati unapoangalia pale juu kidogo,
and Jesus said unto him,
Yesu akamwambia,
"This day is salvation come unto this house,
leo wokovu umefika nyumbani humu,
for so much as he also is also the son of Abraham."
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
And for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Actually, there was a very nice story from verse chapter 19, verse 1,
Napoangalia kifungu cha 19 mstari wa kwanza, tulikuwa na hadithi nzuri mahali pale juu ya Zakayo.
about Zacchaeus. This was a rotten man in the community.
Huyu ni mtu aliyekuwa movu katika kijiji,
He had done much evil to the people.
alikuwa amefanyia watu maovu.
So when Jesus told him,
Wakati Yesu alipomwambia
"Today I want to enter into your house,"
ya kwamba leo nataka niingie nyumbani mwako,
the disciples were kind of furious.
hao wanafunzi wa Yesu walikuwa wanashangaa na yeye, wakijiuliza kwa nini kama yeye ni Mungu, mwana wa Mungu,
Say, why? If is God, the Son of God, why does he want to go into the house of this evil man?
kwa nini anataka kuingia katika nyumba ya huyu mtu muovu?
And Jesus, knowing what they were thinking,
Yesu akijua yale waliokuwa wanawaza, kwa uwazi akawajibu.
he answered them plainly. First of all, to Zacchaeus, he said,
Kwa Zakayo yeye mwenyewe akasema
"Salvation is come unto you today."
ya kwamba wokovu umekujia kwako leo.
And the rest he told them,
Na kwa wao wengine akawaambia
"The Son of Man came to seek and save that which was lost."
ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea.
So we go back to Genesis.
Hivyo basi tunarejea katika Mwanzo, baada ya mwanguko wa mwanadamu,
After the fall of man, God promised to bring the Savior
Mungu akaahidi kuleta Mwokozi ambaye ataokoa wanadamu.
who will save the man. In verse 3, chapter 3, Genesis verse 15,
Mwanzo 3:15
he promised the seed of the woman
anapatiana ahadi ya mbegu ya mwanamke
that will come and save the whole world.
ambayo itakuja na kuokoa ulimwengu wote.
Now we see from
Kizazi kingine kikaweza kuchipuka, wakaomba na pia wakafa.
prayed, and they died. Now later on, 700 years
Sasa baadaye miaka 700
before the birth of Jesus Christ,
kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
Isaiah 9:6 is saying,
Isaya mlango wa 9 mstari mdogo wa 6, Biblia inasema,
Isaiah 9:6,
Isaya mlango wa 9:6,
for unto us a child is born,
kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
unto us a son is given,
tumepewa mtoto mwanaume,
and the government shall be upon his shoulder,
na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake,
and his name shall be called a Wonderful Counselor,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. 7 years to the birth of Jesus Christ, the prophet Isaiah reassured the children of Israel again
Miaka 700 kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, nabii Isaya alihakikishia wana wa Israeli mara tena
that what the Lord said,
ya kwamba maneno ambayo Bwana aliyasema, hata kama yameweza kukawia, itakuja kutimia,
although it has delayed, it shall come to pass. And this is what will happen.
na haya ndiyo yatakayotendeka, haya ndiyo yatakuja kutimia.
This is what will happen. Let us go a little bit, 7 verse 14.
Tuangalie 7:14 ya Isaya.
We see the prophetic and the prophecies about the coming of our Lord Jesus Christ.
Tunaona unabii wa kuja kwa mwana Mwokozi Yesu.
Isaiah 7:14.
Isaya mlango wa 7 mstari mdogo 14.
Therefore the Lord himself shall give us a sign.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Behold, a virgin shall conceive
Tazama, bikira atachukua mimba,
and bear a son, and shall call his name Emmanuel,
atazaa mtoto, naye atamwita jina lake Imanueli,
which means God with us.
ambayo inamaanisha Mungu pamoja nasi.
So why?
Hivyo basi, kwa nini?
Number one, we have seen the Son of God was promised to come.
Jambo la kwanza tunaona ya kwamba mwana wa Adamu aliahidiwa kuja, makusudi yake kuweza kuja
The purpose of his coming, to seek and save that which was lost.
kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea.
Let us look Matthew 1.
Mathayo mlango wa kwanza,
Let us look at verse 21.
tuangalie mstari mdogo wa 21.
Matthew chapter 1, verse 21.
Mathayo 1:21.
And she shall bring forth a son,
Naye atamzaa mwana,
and thou shalt call his name Jesus,
nawe utamwita jina lake Yesu,
for he shall save his people from their sin.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Now we see the reason number 2 of the coming of our Lord Jesus Christ,
Tunaona sababu ya pili kwa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
to save people from their sin.
kuokoa watu toka katika dhambi zao.
Reason number 3.
Sababu ya tatu,
Now we find that those reasons in Isaiah 9:6.
tunaipata hiyo sababu Isaya 9:6,
To be the wonderful counselor,
kuweza kuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
mighty God, everlasting Father, and the Prince of Peace. Number 1, to be saved
Jambo la kwanza, kuokoa toka katika dhambi zetu.
from our sin. When we are saved from our sin,
Wakati tumeokolewa kwenye dhambi zetu, sisi tumepatikana.
we are found. When we are found, then we are put somewhere for safeguarding.
Wakati tumepatikana, hivyo basi tunawekwa mahali ili kwamba kwa ajili ya ulinzi,
And now, this now see, because of God himself
na kwa sababu ya Mungu mwenyewe
shall be a wonderful counselor.
atakuwa mshauri wa ajabu.
We cannot do anything
Hatuwezi tukafanya jambo lolote pasipo ya ushauri,
without counseling. And because we know God cannot lie,
na tunajua kwamba Mungu wetu hawezi akadanganya, Mungu wetu hawezi akatupoteza.
our God cannot mislead. If you rely and depend on his counseling,
Tunapomtegemea na kumwangazia yeye kwa ajili ya ushauri,
you will never find yourself in a mess.
hautajipata mwenyewe katika makosa.
Why?
Kwa nini?
God is a wonderful counselor.
Kwa sababu yeye ni mshauri wa ajabu, anajua mambo yote juu yako.
He knows all about you. There is nothing that happens in your life
Hakuna lolote ambalo hutendeka katika
That he doesn't know.
Ambayo halijui.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
And if you turn to him, he can counsel you, give you the direction.
Na wakati unapomgeukia yeye, anaweza kukushauri wewe, akupe mwelekeo, anaweza kuambia ile ambayo unapaswa kufanya, na hautawahi jutia kamwe.
He can tell you what to do. And you'll never regret. So when you're born again, don't rely on other people's counseling.
Hivyo basi, kama umezaliwa mara ya pili, usitegemee ushauri wa watu wengine.
People will always mislead you.
Watu kila wakati watakupoteza.
People will not want to see you win.
Watu hawatataka wewe kuweza kushinda.
And this reminds me of my friend
Hii inamkumbusha juu ya rafiki yake ambaye alitaka kuoa.
who wanted to get married. So he looked for his friend
Hivyo basi akamwangalia rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu,
and asked him, "My friend, I have come to the age of getting married
nimefika katika umri wa kuoa na nataka ushauri kutoka kwako.
and I want counseling from you." Now what happened?
Yaliyotendeka,
This man told this man,
huyu ndugu akamwambia rafikie,
"Before I landed on this my wife,
kabla mimi kuweza kufikia huyu mke wangu,
I moved with 21 ladies."
nilikuwa nimetembea na wanawake 21.
So what kind of an advice was actually this man wanted to give this one?
Hiyo ni aina gani ya ushauri ambayo huyu ndugu alikuwa anampatia rafiki yake?
He wanted to encourage him also to look 21 girls
Je, alikuwa anamshauri pia atafute wasichana 21?
so that people who can mislead you.
Hivyo basi kunaye watu ambao wanaweza kukupoteza.
You think that they are going to help you,
Unawaza ya kwamba wanaenda kukusaidia,
not knowing they ruin your life.
lakini pasipo kujua ya kwamba wanapoteza na kuangamiza maisha yako.
Also, there was a lady.
Pia tulikuwa na mama mmoja
She did not trust her husband who was in Nairobi.
hakumwamini mumewe ambaye alikuwa Nairobi,
So she went to seek advice from another woman,
akaenda kutafuta ushauri kutoka kwa mke mwingine
so that her husband will remain faithful to her.
ili kwamba mumewe abakie mwaminifu kwake yeye.
And this lady gave that lady another thing, her herb,
Na huyo mama akamweza kupea rafikie huyu mama kadawa fulani,
and told him, "You just go when your husband come home,
akamwambia wewe enda tu, wakati mume wako atakuwa amerejea nyumbani,
and then light your stove,
na uweke kwenye jiko lako na utupe hicho kitu ndani, naye akaweza kuwa karibu pale na ile moto.
and then drop this thing, and let him warm himself." So this lady took the advice.
Huyu mama akachukua ule ushauri.
So when her husband came, she did exactly what she was instructed to do.
Wakati mumewe aliporejea nyumbani, huyu mama akafanya yale aliyoelekezwa kuweza kufanya,
And she did, after doing that, when her husband sat around that stove,
na baada ya kufanya hivyo, wakati mumewe alikaa karibu na ile stove,
he did not wake up again.
hakuamka tena.
He stayed there for 4 years until he died.
Alibakia pale miaka 4 mpaka siku aliyokufa.
Don't seek advice from wrong people.
Usitafute ushauri kutoka kwa watu waovu.
Younger girls have run to wrong people.
Wasichana wengi wamekimbilia watu waovu.
There are some people who have given wrong advice to the younger boy.
Kuna watu wengi kule nje wamepea vijana wetu ushauri mbaya,
And they finally learned the wrong numbers.
na mwisho wakajipata wako katika nambari mbaya.
Because how can somebody tell you,
Itatendekaje mtu akwambie ya kwamba
"Baba, if you want that girl,
ndugu, kama unataka yule msichana,
apply this on your hands,
weka kwa mikono yako,
go approach that girl"?
nenda ukamsalimia yule msichana.
We don't marry beauties, but we marry characters.
Hatuoi mtazamo wa kupendeza kwa mtu, bali tunaoa tabia.
She can be very beautiful, but rotten in character.
Muonekano wake unaweza kuwa kutabasamu vizuri, aonekane vizuri, lakini ameoza kwenye tabia zake.
That guy can be handsome, but rotten in character.
Huyo kijana anaweza kuwa tabasamu wa sura nzuri, lakini ameoza tabia zake.
So when you do that, you'll be actually misleading yourself.
Unapofanya hivyo, hivyo basi utakuwa unajipoteza mwenyewe.
Younger boys who are listening to me,
Vijana wanarika ambao wananisikiliza,
don't be misled with anybody.
msipotezwe na mtu yeyote.
I remember when I was about maybe 16,
Mchungaji nakumbuka wakati alikuwa kwenye umri wa miaka 16, alikuwa anapita kwenye soko ya Kimilili.
I was passing at Kimilili Market. An old man was selling this herb.
Mtu mzee alikuwa anauza hizi dawa, na akamwambia,
And he told me, "I have here good herbs.
niko na dawa mzuri kwa ajili yako.
And when you apply this, any lady you want,
Wakati unapotumia hii, mama yeyote ambaye unamtaka ataweza kukubaliana na wewe.
she'll just cooperate with you." Then I asked, "How much?"
Akamuuliza ni shilingi ngapi?
He said, oh, that was some time back.
Ni miaka ya kule nyuma.
He told me 5 shillings.
Akamwambia ni shilingi 5.
So I had 5 shillings.
Mchungaji alikuwa shilingi 5.
I gave to that man.
Akampa yule mzee,
So he gave nothing.
akumpea kitu.
No, he gave me the thing.
Oh, akampea kile kitu.
Sasa akamwambia vile anaenda kutumia.
So he told me I'm going to apply. Because by then I was schooling at Kapchai Primary School,
Kwa wakati mchungaji alikuwa katika shule ya msingi ya Kapchai, na pia tulikuwa na binti pale.
and there was a girl. So I said, let me apply this to that girl.
Akasema nitumie hii nikaweza kumwendea huyu binti.
So when I approached her, I greeted her.
Wakati alipomwendea akamsalimia, akamwambia Pauline, nataka nizungumze na wewe.
Then I told her, Pauline, I want to talk to you. Said, who?
Huyu binti akamuuliza, unasema nini?
Say you.
Akasema wewe, nataka nizungumze na wewe.
Because I been told, I was had been told that the herb will do things.
Kwa sababu alikuwa amemwambia huyo jamaa alikuwa amemwambia kwamba hii dawa inaenda kufanya kazi.
She abused me
Huyu msichana alimtusi na akamchukia.
and she hated me. Not only that, she took me to the headmaster.
Sio kumtusi wala kumchukia peke yake haikutosha, bali akampeleka kwa mwalimu wake mkuu wa shule.
And that lady, she was the daughter to my class teacher.
Na huyo msichana alikuwa binti ya mwalimu wake msimamizi wa darasa.
So everybody that was related to that girl
Hivyo basi kila mtu ambaye alikuwa anahusika na huyo msichana akamchukia mchungaji.
hated me. Even up to now, she does not want me.
Hata mpaka leo hamuhitaji hata kumsalimia.
So I mean, that person I listened to,
Hivyo basi yule mtu ambaye aliweza kumsikiliza alimpoteza, aliharibu maisha yake.
he misled me. He messed up my life. I want also to tell you, don't be lying.
Pia nataka nikwambie, usidanganyike.
You just pray to God.
Wewe muombe Mungu na yale ambayo utapokea, hayo ndiyo Mungu anataka.
And what you receive, that is exactly what God wants. People will always mislead you.
Watu kila wakati watakupoteza.
I have seen this happening.
Nimeona haya yakitendeka, watu wanafanya vyema na sasa wanataka kuinuliwa kidogo,
People are working very well, and now they want promotion. They go to the wrong people for advice.
wanaenda kwa watu waovu kwa ajili ya mashauri, na hao watu wanawapea kitu
And these people give them something that will mess up their business promotion.
ya kwamba itaweza kuharibu kila kitu ambacho wanaweza kuinuliwa kwao.
If this person, his own children, his own daughters are not in marriage,
Kama hakika huyu mtu watoto wake ama binti zake hawako kwenye ndoa, ataokoa namna gani ndoa yako?
how will you save your marriage? Is he happy with your children in his marriage?
Je, atafurahi na ndoa ya watoto wako?
So let us avoid this.
Hivyo basi tujitenge na hawa watu, na ndio maana Yesu akaja kuweza kuokoa
And that is why Jesus came to save those who are lost
wale waliokuwa wamepotea
and to be their God
na kuweza kuwa Mungu wao na kuwa mshauri katika maisha yao.
and to be a counsel in their life. Depend on the Lord.
Tegemea Mungu.
That's why I always tell you, as the church, let us come in your life at least 35%.
Ndio maana kila wakati nawaambieni, kama kanisa tuje katika maisha yako ama 35%, 60% ambayo imebaki iwe wewe mwenyewe.
60%, let it be yourself. Learn how to pray.
Jifunze jinsi ya kuomba, jinsi vile ya kufunga, jinsi ya kumtegemea Bwana.
Learn how to fast. Learn how to rely upon the Lord. Don't waste your time all the time.
Usipoteze wakati wako kila wakati.
I need to go to Mavueni to be prayed for.
Lazima niende Makueni ili kwamba niombewe,
My prophets come to Eldoret, I must go to be prayed for.
ya kwamba nabii mkuu wa Mungu amekuja Eldoret, lazima niende niombewe.
He has come to Kisumu, I have to go there.
Amekuja Kisumu, lazima niende pale.
It is not bad, but learn how to pray for yourself.
Si baya, lakini jifunze ya kujiombea wewe mwenyewe.
So many Christians, 95% of Christians,
Wakristo wengi, 95% ya Wakristo hawaombi.
they don't pray. Their houses are cool.
Nyumba zao zimenyamaza, watu wafu.
They are dead people. And that's why things mess
Na ndio maana mambo hayaendi katika maisha yao, kwa sababu hawamtegemei Bwana.
in their life. Because they don't rely on the Lord. Brothers and sisters, as we usher in the new year,
Ndugu dada zangu, tunapokaribia kuanza mwaka mpya,
please let us be prayerful people.
tafadhali tuwe watu waombezi.
Let us rely 100% on the Lord.
Kwa 100% tukamtegemee Bwana,
And you see the changes in your life.
na utaona mabadiliko katika maisha yako.
I cannot bring changes in your life.
Mimi siwezi nikaleta mabadiliko katika maisha yako, ama wewe hauwezi ukaleta mabadiliko katika maisha yangu, lakini wewe unaweza kuanzilisha hayo mabadiliko,
Neither you cannot bring changes in my life. But you can initiate those changes. And we can surround you to encourage you
nasi unaweza kuzingira ili kwamba kukutia moyo, na tuombe na wewe ya kwamba Mungu saidia ndugu yetu, saidia dada yetu, saidia vijana.
and pray for you. God, help our brother, help our sister, help our teenagers. The road they are taking is a good one.
Njia ambayo wanaichukua ni nzuri, Ukaweze kujihoji wewe mwenyewe
If you have ever done anything wrong
kama kunalo jambo baya umeshaifanya kwa ajili yako mwenyewe, kwa Mungu wako, kwa majirani wako, kwa watu wa jamii, kwa mpendwa wako, wasamehe kwanza.
for yourself, to your God, to your neighbor, to your relative, to your partner, forgive him first. Seek forgiveness first before you go before the Lord.
Tafuta msamaha kwanza kabla hujaenda mbele za Bwana.
You find the people quarrelsome in the village.
Na watu wako na matusi katika vijiji.
There are people who backbite others,
Kuna watu ambao wanazungumza kinyume cha wengine, ambao wamebeba watu mioyoni mwao,
who have carried grudges, but are still calling themselves we are the Christian.
lakini bado wanajitania kwa Wakristo.
They go to church.
Waende kanisani ndio.
If God has called you,
Hakika kama Mungu amekuita,
you don't carry enmity in your life.
hauwezi kubeba uadui katika maisha yako.
You don't think negative about your neighbors or other people.
Hauwazi kinyume juu ya jirani yako ama watu wengine.
You don't plan evil to bring others down
Haupangii maovu ili kwamba kuwaleta watu wengine chini, kwa sababu wewe umezaliwa mara ya pili.
because you are born again. Because when you go to God and tell him, God, I want to hate Mama Kaudenzia, will God okay you to do that?
Kwa sababu wakati unapomwendea Mungu na mwambie Mungu, nataka nimchukie Mama Kaudenzia, je, Mungu atakupa fursa ya kufanya hivyo?
And if I go hate Mama Kaudenzia,
Na nikifanya hali ya kumchukia Mama Kaudenzia,
do I have Jesus in my life?
je, niko na Yesu katika maisha yangu?
So it's up to us to examine ourselves.
Hivyo basi ni jukumu letu kuweza kujihoji wenyewe.
And we know what we are doing,
Na sisi tunajua kile ambacho unafanya,
what we have kept in our life,
yale ambayo tumeweka katika maisha yetu ambayo tunajua Bwana hayapendi.
that we know the Lord does not want. So let us go to the wonderful counselor.
Hivyo basi tumwendee yule mshauri wa ajabu, atatupa ushauri.
He will counsel us. Don't lie on your aunt.
Usijitegemee shangazi yako, usitegemee watu.
Don't lie on people. Those people will not do you good.
Hao watu hawatakutenda mema.
How many people have done what they have done?
Watu wangapi wamefanya yale ambayo wamefanya,
But still you find them ending their life wrongly.
lakini unapata mwisho wa siku maisha yao wanamaliza vibaya.
So please, we have the wonderful counselor.
Hivyo basi tafadhali jueni ya kwamba tuko na mshauri wa ajabu.
Jesus came to seek and save that which was lost.
Yesu kaja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea.
Jesus came that we might save people from their sin.
Yesu alikuja kwamba aokoe watu kutoka katika dhambi zao.
But if you are still keeping sins,
Lakini kama bado umekuwa kwenye dhambi, hivyo basi haujaweza kuokolewa.
then you are not saved. And if you are not saved, then God cannot be your counselor.
Na kama haujaweza kuokoka, hivyo basi Mungu hawezi akawa mshauri wako.
And if you want him to be your counselor, repent of every sin in your life.
Na kama unataka awe mshauri wako, ukaweze kutubu aina yote ya dhambi katika maisha yako, ya kwamba yeye ni mfalme wa amani,
He's the mighty God. There is nothing that your God cannot do.
ya kwamba hakuna lolote ambalo unaweza kumshinda Mungu wetu.
He can change the situation
Anaweza kubadilisha hali yote na anaweza kuokoa hali yote.
and he can save the situation. Just a few examples.
Kwa mfano michache,
Apostle Paul, before he became Paul, he was Saul.
Mtume Paulo, kabla hajaitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli.
He knew that he was the only man
Alijua kwamba ni yeye peke yake katika hizo siku.
of his days. He was a well-educated man, very strong, energetic.
Alikuwa mtu wa elimu nzuri, mtu mwenye nguvu, mkakamavu.
He was a very zealous for his religion.
Alikuwa mtu ambaye anafuata dini yake.
He was persecuting the church.
Alikuwa analitesa kanisa.
But one day, when he was headed to Damascus, he met with the mighty God.
Lakini siku moja alipokuwa anaelekea Dameski, akakutana na Mungu mwenye nguvu.
He found himself down.
Akajipata hapo chini.
He found himself saying, "Who are you, Lord?"
Akajipata akiuliza, wewe ni nani Bwana?
Because he did not want to confess any of the word Lord.
Kwa sababu hakutaka kuungama ama kukiri neno lolote Bwana katika kinywa chake.
But when he heard this voice,
Lakini alipokumbana na hii sauti
"Saul, Saul, why do you persecute me?
ya kwamba Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
Who are you, Lord?
Akamuuliza, wewe ni nani Bwana?
And what do you want me to do?"
Na unataka nifanye nini?
He had met with the mighty God.
Alikutana na Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye hawezi akashindwa.
God who cannot be defeated. If you allow him to lead you, your enemy will not come closer to you.
Ukimruhusu akuongoze, adui zako hawatakukaribia.
Will come in one way, will run seven ways.
Watakuja katika njia moja, lakini watatoweka katika njia saba.
They will lay their traps, but none will catch you.
Wataweka mitego yao, lakini hakuna yeyote atakayekushika, sababu uko na Mungu mwenye nguvu katika maisha yako.
Because you have a mighty God in your life. There are people who are moving from one place to the other place.
Kuna watu wanatoka maeneo moja kwenda maeneo mengine.
I don't want to live in that village because there are wrong people living in that village.
Sitakuishi katika hayo maeneo kwa sababu kuna watu wabaya mahali pale.
You live there.
Wewe unaishi pale kwa sababu popote utakapoenda pia kuna watu waovu pale.
Because also where you go, also there are wrong people there. Wherever you go again, you will find wrong people there.
Popote utakapoenda mara nyingine utapata waovu pale.
When I went to Tanzania
Wakati mchungaji alienda nje Tanzania,
because I have heard good story about Tanzania.
kwa sababu alikuwa amesikia habari nzuri juu ya Tanzania,
So I told Pastor Alex, I would love to come and buy a land, live here.
akamwambia mchungaji Alex, ningependa kuja kununua shamba niishi hapa.
I think this is a nice place.
Na wazia hapa ni mahali pazuri.
You know what he told me?
Unajua kile alichomwambia?
If you are a prayerful person,
Akamwambia ikiwa wewe ni mtu muombezi unaweza kuja ukaishi hapa.
you can come and live here. But if you are not a prayerful person, you can begin that foundation and you not finish it.
Lakini kama sio mtu muombezi, unaweza kuanza ule msingi ya ujenzi na usiumalize.
And if you finish it,
Na utakapoumaliza, kuna watu hapa
there are people here who will be awakening you in the night.
ambao watakuwa wanakuamsha usiku, enda wafanyie kazi kwenye mashamba yao.
You go farm for them. You come back in the morning tired.
Unarudi asubuhi umechoka,
And nothing you'll do and succeed.
na hakuna chochote utakachofanya kifaulu.
So I said, oh, I thought that is good also, it has its own story.
Mchungaji akawaza, oh, Tanzania ni wazee ni mahali pazuri, kumbe imebeba na yake.
So I went somewhere in Iganga there.
Akaenda mahali panapoita Ikanga pale chini, akakaa pale kwa usiku.
Say there in the night, you can't walk in darkness.
Hauwezi ukatembea kwenye giza, utakuwa unaona tu mtu akikuja na akukamate wewe,
You just see somebody coming and he grabs you. Go and suck all your blood.
enda anyonye damu yako yote.
And that's what's happening.
Na hayo ndio yanatendeka.
So, but Pastor Alex told me, if you are a prayerful person,
Lakini mchungaji Alex akamwambia, kama wewe ni mtu mwombezi utafaulu.
you will succeed. So I want to tell you, if you are a prayerful person, you put God first, you will succeed.
Hivyo basi nataka nikwambie, kama wewe ni mtu mwombezi unamtanguliza Mungu, utafaulu katika hali yoyote ambayo uko ndani mwake.
In any situation you are in, God will deliver you.
Mungu atakuokoa.
Why?
Kwa nini?
He's a mighty God, omnipotent God, a God who cannot be defeated.
Ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye hawezi akashindwa.
That's the God we are serving.
Huyo ndio Mungu unamtumikia.
So when you are here, your victory is all depends on you.
Kama uko hapa, ushindi wako wote unalingana na wewe, sio mtu mwingine, sio katika kanisa unalolienda.
Not anybody. Not the church you go to. Everlasting Father.
Ya kwamba Baba wa milele,
What does our Father do to the children?
kitu gani ambacho baba anafanyia watoto wake?
To care for the children.
Kuwajali watoto wake,
To do anything they want.
kufanya chochote ambacho wanataka.
If you are a father and your children ask you for something
Kama wewe ni baba na watoto wako wanakuomba kitu na hauwafanyii, hivyo basi wewe ni baba umepotea.
and you don't do it for them, then you are wrong father. Because God who gave you the children,
Kwa sababu Mungu aliyekupa watoto
He also gave you power
pia aliweza kukupa uwezo
to bring up your kids,
kuweza kuwalea na kuelekeza watoto wako, kuweza kuwajali na kuelekeza watoto wako vizuri.
to take good of your children. But when you don't fulfill those responsibilities,
Na kama hautimizi hayo majukumu, wewe sio baba, wewe ni mfano wa baba,
you are not a father. You are a photocopy of a father. Because it's God who gave you the children and also give you power to take care of.
kwa sababu ni Mungu aliyekupa hao watoto, na pia atakupa uwezo jinsi ya kuwalea na kuwajali.
This year when I was in the US,
Mwaka huu wakati mchungaji amekuwa ng'ambo,
I was invited to go to a prayer meeting.
alikaribisha kwenda katika mkutano wa maombi,
And we were there like 10, 20 people.
na walikuwa pale kama watu kadri 20,
And most of us were just elderly people.
na wengi wao walikuwa ni watu wazee wazee,
And everybody was raising his hand to say his name, the prayer request.
na kila mtu alikuwa anainua mkono wake ili kwamba kusema mahitaji aliyokuwa nayo.
Then one of the old men raised up his hand
Na mmoja wa wazee akainua mkono
and was asked to say what you want to say.
na akaambiwa aseme kile ambacho alitaka kusema.
He said, pray for my son.
Akasema, mniombee kijana yangu, anapitia hali ngumu,
He's having it rough. Things are not working in his favor.
mambo haenendi vyema upande wake, na kila wakati ni mgonjwa.
And all the time he's sickly. Then the pastor asked, how old is your son?
Huyu mchungaji akauliza, huyu kijana wako ako na miaka ngapi?
He said 74 years.
Ni kijana wa miaka 74.
You see?
Unaona?
And this man is still caring for his son.
Na huyu mtu bado anamjali kijana wake.
Himself is 90 something, but his son is 74.
Yeye mwenyewe ako katika miaka 90 na lakini kijana wake ni kijana wa miaka 74.
And he's still remembering.
Na bado anamkumbuka.
Because he's a father to him.
Kwa sababu yeye ni babake.
You cannot lose your responsibility as a father.
Hauwezi kuacha majukumu yako kama baba.
Even if your son is the president or whoever he is,
Hata kama baba kijana wako ni rais ama cheo gani ambacho ako nacho,
remember you are his father.
kumbuka wewe ni babake.
And you must give A fatherly advice.
Lazima ukapeane ushauri wa baba wa kibaba.
So we have everlasting Father.
Hivyo basi tuko na baba wa milele.
That's why we are not alone.
Ndio maana hatuko peke yetu.
That's why we sing He has given us freedom.
Ndio maana tunaimba ametupa uhuru.
When we walk, we don't fear.
Wakati tunapotembea hatuna hofu, kwa sababu tuko na baba mwema ambaye hawezi akakuangusha, baba wa milele.
Because we have a good Father who cannot fail you. Everlasting Father. Your church will leave you.
Kanisa lako linaweza kuacha, mumeo anaweza kuacha, mkeo anaweza kuacha,
Your husband will leave you. Your wife will leave you. But your father will never leave you.
lakini baba yako hawezi akakuacha.
So we are safe in the arms of Jesus.
Hivyo basi tuko salama mikononi mwa Yesu.
Then finally say the Prince of Peace.
Mwisho anasema ya kwamba ndiye mfalme wa amani.
Jesus came to be our Prince of Peace.
Yesu alikuja kufanyika kuwa mfalme wa amani.
Why?
Kwa nini?
We don't have peace.
Kwa sababu hatuna amani.
In our homes, we don't have peace.
Katika boma zetu hatuna amani.
Within ourselves, we don't have peace.
Ndani mwetu sisi wenyewe hatuna amani.
We talk.
Tunazungumza, tunajuta.
We regret. Why?
Kwa nini?
Why did this happen?
Kwa nini haya yalitendeka?
Why did I make this decision?
Kwa nini nilifanya uamuzi huu?
Why did I choose this man?
Kwa nini nilimchagua huyu mume?
Why did I choose this woman?
Kwa nini nilimchagua huyu mke?
I wish I would have married so and so.
Ningejua ningemuoa mtu mwingine, mtu mwingine.
I would have gone somewhere else.
Ningeenda mahali pengine.
People live in regret.
Watu wanaishi katika kujutia.
The first love is gone.
Upendo wa kwanza umetoweka.
People live like enemies.
Watu wanaishi kama adui.
That is not the will of God concerning your life.
Hayo sio mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
And if you are born again, and the Prince of Peace is reigning in your life,
Na kama umezaliwa mara ya pili na mfalme wa amani anatawala maisha yako,
you will always have peace with your partner.
ya kwamba kila wakati utakuwa na amani na upendo wako.
Seek peace with all,
Tafuteni amani na wote, pasipo lolote hakuna yeyote atakayemuona Bwana.
without which no one shall see the Lord. So seeking peace is holiness.
Hivyo basi kutafuta amani ni utakatifu, na kama hauna huo utakatifu hakuna yeyote atakayemwona Bwana.
And if you don't have that holiness, no one shall see the Lord. So we need to seek.
Hivyo basi inatupasa kutafuta.
We have not been told the peace will come.
Hatujaambiwa kwamba amani itakuja tu,
But we have to reach out where the peace is.
lakini tumeambiwa tufikirie mahali ambapo amani ipo,
And that peace is our Lord Jesus Christ.
na hiyo amani ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu. Moyo, moyoni mwangu.
Moyoni, moyoni mwangu nimempata Yesu moyoni.
Moyoni, nimempata. We need Jesus in our heart
Tunamhitaji Yesu katika moyo wetu,
because he's the Prince of Peace.
kwa sababu yeye ni mfalme wa amani.
So without him,
Hivyo basi pasipo yeye tuko tu bure,
we are just like that. We are not going anywhere.
hatuendi popote.
Church, let us not waste our time
Kanisa, nataka kuambia kwamba tusipoteze wakati wetu
saying that we are born again and we don't live according to the word.
tukisema ya kwamba tumezaliwa mara ya pili na hatuishi sawia na neno.
When we don't live according to the word,
Kama hatuishi vile neno la Mungu nasema, kuna mambo mawili,
there are two things: curses and blessings.
laana na baraka.
Anytime you go wrong,
Wakati wote unaenda nje,
you are attracting curses on you.
unajivutia laana kwako wewe.
Later on, you shift blaming other people.
Baadaye unaanza kuwashutumu watu wengine.
I think my neighbor, I think so and so, I think my aunt.
Nawazia ni jirani yangu, nawazia mtu fulani, mtu fulani, nawazia shangazi yangu.
Forget about it.
Sahau hayo yote.
You have the Prince of Peace.
Uko na mfano wa amani, ya kwamba uko na Mungu mwenye nguvu, uko na mshauri wa ajabu, uko na Baba wa milele ambaye atakuelekeza.
You have the might, God. You have the wonderful counselor. You have the everlasting Father. He will guide you. And that's the reason why Jesus came.
Na ndio maana sababu Yesu akaja,
That you should not live in loneliness.
ya kwamba usiishi katika upweke,
Because you have somebody to comfort you.
kwa sababu uwe na mtu wa kukufariji, mtu wa kusaidia na kukuponya.
Somebody to help you and heal you. So as we end this year,
Basi wakati unapotamatisha huu mwaka,
I want actually to challenge you.
nataka nikupe changamoto hii.
If you have ever carried somebody in your life
Kama umeshaibeba mtu yeyote katika maisha yako
and you said you will never, never, never forgive that person,
na ukasema hautawahi kamwe samehe huyo mtu, hivyo basi hujazaliwa mara ya pili.
then you are not born again. You must imitate Jesus Christ.
Lazima ukamwige Yesu Kristo.
See what they did to him.
Ona yale waliomfanyia.
They caned him,
Waliweza kumpiga viboko,
thorns on his head,
wakaweka kofia ya miiba kwenye kichwa chake,
nailed
Wakampiga misumari,
And later on he was able to say,
na baadaye alikuwa na uwezo wa kusema kwamba Baba, uwasamehe,
"Father, forgive them, because they do not know what they're doing."
maana hawajui yale wafanyayo.
We have to have that forgiveness.
Lazima tukaweze kuwa na ule msamaha.
If we don't forgive, then we close all the doors of our blessings,
Kama hatusamehe, hivyo basi tunavifunga milango yote ya baraka zetu,
even the windows and everything that will bring blessing to us.
hata pia madirisha na yale yote ambayo ingetuletea baraka tunaiyafunga.
We close them. So we need to forgive all people who have wronged us.
Hivyo basi tunapaswa kuwasamehe watu wote ambao wametukosea.
Let us forgive all people who have treated us badly,
Tuwasamehe watu wote ambao wametupeleka vibaya,
because revenge belongs to God.
kwa sababu kisasi ni cha Mungu.
Our deacon is going to wed on Saturday.
Shemasi wetu ambaye anaenda kufanya harusi Jumamosi,
When his daughters went back home after the conference,
wakati binti zake walirejea nyumbani baada ya hii kongamano,
they went and told their dad, "We have seen so and so in our conference.
walienda wakaambia baba yao, tumeona mtu fulani mtu fulani katika kongamano letu.
This man was eating.
Huyu ndugu alikuwa anakula, akasimama akasema, kitu gani mnaniambia?
He stood up. He said, "What are you telling me? Did they greet Pastor Maungo?"
Je, walisalimia mchungaji Maungo?
They said, in fact, he's the one who was inviting them to speak.
Hata hivyo yeye ndiye alikuwa anawakaribisha kuweza kunena.
Surely tell me the truth.
Hakika niambie ukweli, siwezi nikaamini haya,
I cannot believe this. Because what this guy says about Pastor Maungo,
kwa sababu mambo ambayo hao watu wanasema juu ya mchungaji Maungo,
we didn't expect that one day they'll ever greet him.
hatutai wazia kwamba wataweza kumsalimia.
And they were here with us the whole week.
Na walikuwa hapa pamoja nasi juma lote.
We have to forgive those people who have treated us wrongly.
Lazima tusamehe hao watu wametuhudumia vibaya, tuwasamehe na tusahau na tumwachie Mungu.
Let us forgive them and forget and leave unto God. God to work out his way.
Mungu ashughulike mapenzi yake.
Ours is to forgive and leave the rest of the things to others.
Kazi yetu ni kusamehe na mambo yote tumwachie Mungu.
I want to challenge you.
Nataka nikupe changamoto.
Anybody you feel that he has never treated you well,
Mtu yeyote unahisi ambaye hajaweza kuhudumia vyema,
that you are kind of carrying that person in your heart,
ambaye uko katika hali ya kumbeba huyo mtu kwenye moyo wako, tafadhali mwachie huyo mtu atoke kwenye moyo wako.
please release that person from your heart. Release that your relative, your friend.
Achia huyo mtu wa jamii yako, rafiki yako.
I know in marriages nowadays, there are a lot of things going on that are not good.
Najua katika ndoa siku hizi kuna mambo ambayo yanatendeka ambayo si mazuri.
Why can't you take that bold step?
Kwa nini usichukue hiyo hatua ya ujasiri?
Say, "God, you gave me this, my partner,
Sema, Mungu nipe huyu mpendwa wangu,
and I'm forgiving my partner.
na sasa niko na msamehe huyu mpendwa wangu, yale maovu yote nimemfanyia, yale yote maovu amenifanyia, tunapaswa kusamehe.
All that I've done wrong, all that he has done wrong to me, we have to forgive." We have to do that.
Lazima tufanye hivyo.
Release yourself and then let God work his will in your life.
Ujifungue mwenyewe na uruhusu Mungu afanye mapenzi yake katika maisha yako.
If you do not know how to forgive,
Kama hujui jinsi ya kusamehe,
then you are not a born again child of God.
hivyo basi wewe si mwana wa Mungu ambaye umezaliwa mara ya pili.
So may God help you before the year ends.
Kwa sababu hivyo basi Mungu akusaidie kabla ya mwisho wa mwaka huu, samehe kila mtu, hata pia kanisa.
Forgive everybody, even the church. Maybe your brother said something wrong.
Labda ndugu yako alisema kitu kibaya, labda dada yako aliweza kufanya kitu kibaya,
Maybe your sister felt wrong about you. Please forgive that person and live unto the Lord.
tafadhali samehe yule mtu, na yote mwachie Mungu na muombe Mungu.
And ask God, God, as we usher in into the new year, we want the blessing from above.
Tunapoanza mwaka mpya, tunataka baraka zitokazo juu.
We want to be the children of obedience
Tunataka kuwa watoto wa watiifu
who walk and obey your word.
ambao wanatembea na kulitii neno lako,
He's a wonderful counselor, mighty God, everlasting Father, as the Prince of Peace.
ya kwamba ndiye mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, ya kwamba Baba wa milele, ya kwamba ni mfalme wa amani.
When you release people, God also will release you.
Ukiachia watu, naye Mungu pia atakuachia.
If you don't release people, God will not release you.
Kama huachii watu, pia naye Mungu atakuachilia,
And you will die in your sin.
na utakufa kwenye dhambi zako,
And you will die shameful death.
utakufa kifo cha aibu.
So may God help us
Hivyo basi Mungu atusaidie
to be what God wants us to be.
tuwe watu ambao Mungu anataka tuwe.
I've told you three things why Jesus came.
Nimewaambia mambo matatu kwa nini Yesu alikuja.
Number one, Luke 19:10.
Jambo la kwanza, Luka mlango wa 19 mstari wa 10,
To seek and save that which was lost.
kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea.
Number two, to save His people from their sin.
Jambo la pili, Kuokoa watu wake toka kwenye dhambi.
That's Matthew 1:21.
Mathayo 1:21.
To be everything in our life.
Kwamba awe kila kitu katika maisha yetu.
Isaiah 9:6.
Isaya 9:6.
So Jesus, whom we are going to celebrate on Wednesday,
Yesu ambaye tunaenda kukumbuka kusherehekea kwake siku ya Jumatano,
he was born on 25th, about over 2,000 years ago.
ambaye alizaliwa tarehe 25 kwa miaka 2000 iliyopita.
He did not come for naught.
Hakuja kwa ubure, alikuja kwa makusudi.
He came for a purpose. And that's why I can be traveling every morning, coming all the way from Kitale to Bungoma.
Ndio maana mchungaji anaweza kusafiri kutoka Kitale kila asubuhi kuja maeneo haya.
I don't come here for naught.
Hakuja hapa kwa ubure.
It is something God has done in my life.
Kuna kitu ambacho Mungu amefanya katika maisha yake na anamlazimisha akaweze kufanya.
And he directs me in my life to do. So that's why I'm here.
Ndio maana yuko mahali hapa.
And I know you the same to you.
Najua pia kwako wewe
This morning you have not left your home
hii asubuhi haungetoka kwa nyumba yako kuja na kukaa hapa.
to come and sit here. There is something that God started in your life.
Kuna kitu ambacho Mungu alianzilisha katika maisha yako.
Let Him complete it in your life.
Hivyo basi wacha akaweze kukamilisha katika maisha yako.
Ask Him to reign in your life,
Mwombe akaweze kutawala katika maisha yako,
in your family, in your home.
katika familia yako, katika boma lako.
You know, sometimes when we pray, we are kind of selfish in prayer.
Unajua wakati mwingine unapoomba tu katika hali ya uchoyo katika maombi, tunaomba tu kijuujuu.
We just pray partially. Pray generally.
Omba kiukamilifu na uanze na wewe mwenyewe, hiyo itakuwa.
And begin with yourself. That will be good.